Hata tunaenda AFCON, wapinzani wetu ambao tuko nao kundi moja Samatta, tunaenda AFCON, wapinzani wetu ambao tuko nao kundi moja Senegal wametenga bajeti ya bilioni 1 ya maandalizi. Kwa mnavyoona maandalizi yetu, tunaweza tukaenda kushindana nao?
Kulikuwa kuna msemo ambao alikuwa anausema, sijui ni Johan Cruyff au ni nani kama sikumbuki vizuri, kwamba huwezi kuona begi la hela liko uwanjani linacheza mpira. Nimemaliza. Lakini hao waliokuwa hapa siku ya leo tunawashukuru, na wale waliokuwa hapa mwaka uliopita tunawashukuru, na wale wenye malengo pia ya kusaidia bila kuwa hapa au wenye malengo ya kuwa hapa mwakani, tunawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwaweka waweze kuwa hapa kushiriki nasi mwakani.
Timu Kiba mwaka jana mimi timu Samatta ulichagua wachezaji wengine, na mwaka huu kitu gani kimefanya utofautishe wachezaji wa mwaka huu na mwaka jana? Na tukija kwenye idadi ya magoli, Haji Manara amesema jumla ni magoli 10 kwa mwaka jana na mwaka huu. Kitu gani ambacho umezingatia kwenye kikosi chako kwenye timu Samatta mwaka huu?
Mimi nafikiri ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi kilichokuwa mwaka jana kwenye upande wangu kipo kilikuwa mwaka huu pia. Leo uliona kama walikuwa na Kaseja, nilikuwa na Boban, Chuji, Ngasa, wote walikuwa msimu uliopita. Wakina Kiemba nafikiri wote walikuwepo. Ni wachache ambao nilikuwa nimeongezea kutokana na wengine kushindwa kufika na wengine kushindwa kuwapata kwa wakati. Lakini sijabadilisha sana. Na ushindi nafikiri ni jambo la kawaida, kila mtu anafahamu kwamba nani atashinda. Labda jamaa ajipange mwakani arudi tena.
Samatta, mnasema labda ajipange mwakani, mmefikiria vipi labda kupeleka mechi kama hizi nazo mikoani? Maana yake watu wengine wanaishia kuona kwenye TV tu.
Kikubwa ni kwamba tunaangalia ni uwezo gani tuna uwezo wa kupata wachezaji, kwa sababu unafahamu kwamba wachezaji wengi wako hapa Dar es Salaam. Unapoamua kuipeleka event kama hii mkoani, maana yake lazima uwe na gharama za kuwafanya watu wasafiri kwenda kukaa kule na kucheza mechi, malazi na kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu ndio kwanza tumeanza, tunajitahidi tuweze kuwashawishi watu wengi na tuweze kucheza hapa Dar es Salaam. Lakini tutakapokuwa na uwezo, tukipata sponsor au wa kugharamia hizo cost ndogo ndogo za kusafirisha wachezaji, nafikiri itawezekana kwenye miaka ijayo, Mungu akitupa uhai.